Karibu katika kipindi cha Yesu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa shukrani, shukrani. Na katika somo hili tunatamani ndani yako uumbike moyo wa kumshukuru Mungu. Neno hili linapopita kwako, Mungu akusaidie ndani kufinyangwa ili uweze kuumbwa, umshukuru yeye katika majira haya ambayo tunamaliza mwaka. Nguvu ya kushukuru ndio inayokamilisha imani. Inawezekana kuna vitu havijatokea kabisa na ulitarajia vitokee mwaka huu, wala ndani yako usisite kabisa. Jikite katika kumshukuru Mungu, utaiona neema yake ikikufunika kwa namna ya ajabu. Jana nilisema nawe juu ya umuhimu wa kuandika mapito yako katika mwaka yalivyokuwa. Nataka nikuongezee uzito kwenye hoja hiyo kwamba kuna umuhimu sana wa kurejea nyuma ili upate nguvu ya kuendelea mbele, upate nguvu ya kumshukuru Mungu. Na unaporejea kule nyuma, unaangalia hatua ambazo Mungu alikupa. Yawezekana unapoanza Januari ulikuwa na malengo makubwa, na katika malengo hayo hujafanikiwa kuyafikia, lakini haupo ulipokuwa Januari. Kuna hatua umepiga. Mwambie Mungu asante kwa hiyo hatua. Kuna vitu Mungu amekupa. Hukulala njaa, umepata chakula, umepata mavazi, Mungu amekufadhili kwa hayo. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya hayo. Na leo tutasoma kutoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha pili, sura ile 20. Tutaangalia aya kadhaa hapo ambazo Mungu atakusaidia kuona kwamba ni muhimu sana kurudi kutafakari, kuangalia nyuma alikokutoa ili uweze kupiga hatua kwenda mbele. Na ndio maana jana Musa aliandika hesabu za namna walivyotoka, ili hata kizazi kingine kikija wajue kwamba kuna mahali palikuwa pa machozi na Mungu akawafuta machozi yao wakaendelea mbele. Na tuombe. Bwana Yesu, nakutukuza kwa ajili ya ndugu huyu. Asante kwa neema kubwa ambayo umefunika kwenye maisha yake. Ninakuomba Bwana, anapolisikia neno hili ukamfinyange tena kwa upya, uumbe moyo wake uweze kujawa shukrani. Mapito anayoyapitia yatakamilishwa kwa imani yake ya kukushukuru wewe. Amen. Ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia ya kwamba tunasoma kutoka katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati. Anasema tutaanza sura ile 20 aya ya kwanza. Anasema, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakujia jamii kubwa juu yako watokao Shamu kutoka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati anakutana na changamoto katika ufalme wake. Mataifa matatu, taifa la Waamoni, taifa la Wameuni na Wamoabu wamekutana ili kupigana na Yuda, wakati huo Yehoshafati akiwa mfalme, na taarifa inamfikia tayari hawa watu wameisha karibia katika eneo la vita, wamekaribia katika uwanja wa vita. Kama mwanadamu, mfalme aliogopa, lakini tofauti yake ni kwamba hakujali ule woga alionao, aliuelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu Yuda wote wafunge. Ninatamani uone sala yake katika mfungo aliyouitisha, mfungo wa kitaifa. Sala yake ni ya muhimu sana kwa kanisa la leo kujifunza. Kwa sehemu ukiichunguza ndani inafanana na sala ya Bwana ambayo tunaisali kila siku ibadani, tunaisoma katika Agano Jipya. Ukiichunguza taratibu kiundani, kuanzia aya ya 5 ndipo kusanyiko limesimama, wamekuja kwenye ile ibada ya kufunga na kuomba. Yehoshafati anaongoza yale maombi kama mfalme, na tunaambiwa hivi katika aya ya 5, Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu, nyumbani mwa Bwana, mbele ya ua mpya, akasema, E Mungu, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mikononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yoyote kusimama kinyume chako. Hatua ya kwanza, Yehoshafat hajapanic na tatizo, anaenda kumtukuza Mungu, anamsifu Mungu katika ukuu wake. Anasema, si wewe Mungu uketie mbinguni, si wewe Mungu utawalaye falme zote za mataifa.
Na mikononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Ndio kile Yesu anatuambia, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunapaswa kumtukuza yeye kila wakati. Aya ya 7 inalenga jambo muhimu zaidi. Anasema, si wewe e Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahim rafiki yako hata milele. Maana yake anakumbuka taifa lilikotoka, alafu anamkumbusha Mungu kwamba ni wewe ulitutendea wema. Kama ulitenda wema zamani, unaweza tenda na sasa. Kwa sababu hiyo tunapaswa kujifunga ndani yetu moyo wa shukrani, kwa sababu ni yeye yule, habadiliki. Alituokoa katika taabu fulani, anaweza kutuokoa kwa taabu nyingine iliyo mbele yetu na hata iliyopo sasa. Kwa hiyo kazi kubwa tulionayo, kwa sababu yeye ni mwaminifu na wa haki, ni kusimama kumshukuru, kumwambia Mungu asante, kumwambia Mungu wewe unaweza. Katika mwaka huu umepita mambo mengi. Nilisema jana kwamba kaa chini, tafakari hayo mapito. Kama ambavyo mfalme anarejea mapito ya taifa, anaangalia nyuma walikotoka, na huko anakutana na ushuhuda ya kwamba Mungu aliwahi kuwaokoa. Na wewe ukirudi ukiangalia nyuma utaona Mungu alikuvusha katika maeneo fulani. Kuna siku ulikuwa huna hela, kuna mtu akaja akakupa hela ikakufaa mahali fulani. Kuna wakati ulikuwa na changamoto fulani ikakutoa na machozi, lakini Mungu akakuinulia msaada mbele yako ukaweza kuvuka. Lazima ukumbuke kule ulikotendewa ili ujawe moyo wa shukrani katika kipindi hiki. Yawezekana kuna mambo sasa hivi ni magumu unayapitia, lakini yasikuzuie ndani kushukuru. Yehoshafati wakati huu anamtukuza Mungu kwa kiwango hichi, ni wakati ambao mataifa matatu yamekaa mahali yanajiandaa kuja kulipiga taifa lake, lakini yeye ndani anaiangalia zamani ya kwamba Mungu alitushindia vita kule, anaweza kufanya na hapa. Kuna mambo Mungu alikutendea Januari, kuna mambo Mungu alikutendea Februari, kuna mambo Mungu alikutendea mwezi Machi, kuna mambo Mungu alikutendea mwezi April, kuna mambo Mungu alikutendea mwezi Mei, kuna mambo Mungu alikutendea mwezi wa 6, kuna mambo Mungu alikutendea Julai, alikutendea mwezi wa 8. Kuna vitu Mungu alikufanyia, kuna mahali alikuinua akakuvusha, akakuweka pengine. Moyo wako ufunguke kwa ajili ya shukrani. Neema ya Mungu ikufunike kwa namna ya ajabu, ili uweze kumshukuru Mungu kwa moyo na kwa kweli. Tunapoendelea na somo letu hivi, tumekuandalia maombi ya shukrani ambayo yatakuwa na muda wa siku 24 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 24. Tutakutumia mwongozo wenye siku zote 24 ili uweze kumshukuru Mungu kwa kila mwezi katika mwaka huu na kuutamkia mwaka unaokuja neema kwa kila mwezi. Kwa hiyo tunazo siku 24, utatumia siku hizo 24, siku 2 utatumia kuzitamkia mwezi mmoja wa mwaka huu shukrani na wa mwaka ujao baraka na neema. Mungu atakuongoza vyema kupitia huo mwongozo na nguvu yake itakuwa ndani yako. Maombi haya yatakuwa na chaguo kwako mwenyewe. Kama unayo nafasi ya kufunga, utafunga. Kama huna nafasi ya kufunga, ni sawa. Kila mmoja anaweza kuyaomba. Wewe tu ni kutenga muda wako asubuhi, mchana na jioni, upate nafasi ya kuanza kumwambia Mungu asante kwa ajili ya 2022, mapito yote uliyopitia, alafu utamke tena mambo mema kwa ajili ya mwaka utakaopokea mbele yako. Maombi yatakuwa yamegawanyika katika sehemu tatu ambazo nitazieleza kiundani kwa siku ya kesho kwamba kila sehemu itakuwaje. Ninatamani ndani yako kuumbike moyo wa shukrani. Chukua muda wa kuangalia Mungu alivyokuvusha mwaka huu tangu Januari mpaka hapa ulipo sasa. Pale unapoweza kuandika iwe kumbukumbu, andika kwenye notebook yako kwamba Bwana Yesu ulinitendea wema. Kuna siku nilikuwa sina fedha ya chakula, ukaniletea mtu akanipa fedha ya chakula. Asante sana. Andika tu hivyo. Endelea kuandika kadri unavyoyakumbuka, andika ili upate nafasi ya kububujisha moyo wa shukrani kwa Bwana. Mungu akutunze na neema yake iwe pamoja nawe. Tukutane tena siku ya Jumatatu. Asante sana.